Cha Rozari Hai mimi kupata msukumo kwa kweli, sisi katika familia nyumbani, kuanzia tuko wadogo, sisi wazazi wetu, mama yetu alikuwa anasali, alikuwa yuko katika imani ya kusali, alikuwa yuko kwenye shirika la Moyo Mtakatifu wa Yesu, na alikuwa anasali sana Rozari. Rozari alikuwa anasali sana, na alikuwa na marafiki zake ambao kuna mama mmoja alikuwaga Mpanda, alitokewaga na mama Bikira Maria, alikuwa anaitwa Mama Nkana, alikuwa ni rafiki yake. Kwa hiyo yani alikuwa sisi baada ya Rozari kuanzia wadogo, kuanzia tuko shule ya msingi, ni ibada ambayo iliyokuwa iko nyumbani, tulikuwa tunasali Rozari kila siku iendayo kwa Mungu, lazima tusali Rozari. Ingawa tulikuwa tunasali ni jioni tu, lakini nakumbuka ilikuwa ikifika Ijumaa tunakuwa na mkesha, tunasali Rozari nzima ya mafungu. Muda huo ilikuwa nani, fungu la mwanga lilikuwa bado halijawa, kwa kulikuwa na mafungu matatu. Tulikuwa tunasali mpaka tunapoyamaliza kwa kuimba na litania. Kila Rozari tulikuwa tunasali na litania mpaka tumalize. Tukimaliza basi tutaimba nyimbo za Mama Bikira Maria mpaka kwenye around saa 7, saa 8, saa 9 huko ndio tunaenda kulala. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu ambacho kilikuwa kipo ndani. Lakini sasa kulingana na maisha mimi nilivyokuja kuanza kuishi baada ya kuwa na familia, nilikuwa na msukumo ndani, nasikia kuwa yani natamani kuwa haya mazingira niliyopo tungekuwa hata tuna chama kanisani, hata kama Radio Maria hivi kwa ajili ya kusali rozari kwa pamoja. Nilikuwa natamani sana. Lakini basi nilivyotoka Arusha nilikuja huku baada ya kupata familia hapa, nilijiandikisha na mke wangu naye aliguswa akajiandikisha, na watoto wetu watatu waliguswa wakajiandikisha. Lakini tuliosimikwa tulisimikwa mimi na mke wangu na mtoto wetu Fortina. Ya, wito wangu kwa wababa wote, tunaposali tayari hata wale watoto wetu vijana wa kiume na wenyewe wanapata mwamko katika kusali. Sisi ndio tunakuwa tunachangia kwa kiasi kikubwa, tunakuta hata vijana wetu wengi badala ya kuishia makanisani au kuishia sehemu ambazo ni za ibada za kuabudu, vijana wetu wengi wanaishia magereza, na ukienda magereza unakuta wanaume ni wengi kuliko wanawake, kwa sababu hata kwenye kumjua Mungu wanawake ndio wengi kuliko wanaume. Kwa hiyo wanaume wakuta wanatumbukia kwa kiasi kikubwa upande wa dhambi na kutenda makosa, kujikuta sehemu ambazo hazistahili. Na hivyo hivyo tunafanya hata watoto wetu wa kiume wawe mbali na kumjua Mungu, kwa sababu sisi tukiwa wa kwanza kusukumwa kumjua Mungu, basi hata watoto wetu wa kiume na wenyewe watafata yale ambayo walikuwa wanaona kwa wazazi, hasa wazazi wa kiume.